Hapana, si kweli kwamba Tanzania yani hakuna amani. Hapana, Tanzania kuna amani kabisa. Kwa hiyo wageni msiogope kuja Tanzania. Tanzania kuna amani kabisa. Lakini cha ajabu, habari tunazoziona mtandaoni ni kwamba Tanzania kuna watekaji wanaoteka watu, kuna majambazi wanaoua watu bila serikali kujua. Ni uongo. Hizi huwa ni mbinu za serikali kutengeneza uoga wakati wa uchaguzi. Hii unayoiona hii kwenye mitandao ya kijamii ni man made ukosefu wa amani, yaani ni ukosefu wa amani uliotengenezwa na wanadamu, na walioutengeneza ni serikali ya CCM. Lengo ni kuwatia hofu wananchi wasihoji, wasiulize chochote, yani wasidai haki zao za kimsingi na kikatiba za kuongea na kuhoji chochote kinachohusu masuala ya serikali. Kwa hiyo Tanzania kungekuwa kweli kuna majambazi wanaoteka watu, wanaoua watu, serikali ingekuwa imeweka vizuizi vingi sana kwenye hizo barabara, kupekua magari, kuangalia silaha, kuangalia nini. Lakini ukitembea mbona ni nywee mpaka Tunduma, nywee unarudi mpaka Mbeya, nywee unaenda mpaka mpaka wa Tanzania na Malawi, nywee unarudi tena mpaka Mbeya, nywee unakuja Dodoma, nywee unaenda tena mpaka Mwanza, mpaka Sirare, unavuka boda kwa amani kabisa. Kwa hiyo hakuna ukosefu wa amani Tanzania. Kile kilichoko ni ukosefu wa amani gushi uliotengenezwa na serikali yenyewe. Kwa hiyo serikali inajua nini inachokifanya na kwa nia gani la kuwaogopesha watu wasitoe maoni yao. Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba wakati wa uchaguzi msitengeneze hofu kwa wananchi. Ruhusuni wananchi tuulize maswali serikali, tuwaulize hata tenda za kununua silaha za kulinda nchi yetu mnazitoatoaje? Tuulize maswali kama hayo. Si mmeona juzi hapa Lebanon? Lebanon ni zile over over wanazotumia wakisema over over, niko hapa over, zimewalipukia mkononi. Kwa nini? Zile tenda walizitoa kwa rushwa, zikajikuta zimepitia kwenye mikono ya Mossad, taasisi ya ujasusi ya Israel, wakazifanyia zile over over kitu walichozifanyia, badala ya kuwa ni chombo cha mawasiliano kikawa ni mabomu. Wale Hezbollah wakawa wamebeba mabomu wakidhani ni njia ya mawasiliano. Over, tuko hapa over, tumemwona Tundu Lissu tumkamate, tumemwona na Mbowe hapa over, tumkamate. Ah, over, ngoja tuwasiliane na Dar es Salaam tuwaulize kama akamatwe ama asikamatwe. Over, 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 kumbe ni mabomu. Sasa tukiuliza maswali kama hayo kwamba hizi tenda hizi over over mnazotumia Tanzania mumeziagiza wapi? Zimepitia mikono ya nani? Kama zimepitia mikono ya CIA ya Amerika, na kauli ya rais ni kwamba Amerika iliposema kwamba msikamate watu, msiue watu, msitengeneze ukosefu wa amani usio na tija kwa wananchi, rais ametoa kauli akisema kwamba nchi yetu hatutasikiliza oda, amri kutoka kwa mataifa makubwa kama Amerika. Sasa kauli kama hiyo ya rais na ukute zile over over zetu tumezinunua zikapitia mikononi mwa CIA zikawekwa mabomu ndani, wakati mtakuja kuziongea nazo over tumkamate Lissu, Tundu Lissu na Mbowe wakamate hao wapinzani ili kuwaogopesha wananchi wasipige kura chama, wasipigie kura chama cha Chadema, wapigie CCM peke yake. Over, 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 tumkamate over, tumkamate over, puu, zinawalipukia. Kwa hiyo wananchi, tukihoji maswali kama hayo, mruhusu tuhoji.